إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أولي الهداية الكرام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Baada ya kutanguliza shukrani za dhati kwa muumba mbingu na ardhi kwa kutuafikia tena kwa mwaka mwingine tena kuweza kurudi tena katika kikao hiki chema. Ni wangapi tulikuwa na wao mwaka jana na walikuwa nyakati kama hizi wakiketi katika kikao hiki wakisikiza yanayozungumzwa na yanayoelezewa maneno ya Qur'ani katika kikao hiki. Fa aina humul yawm, leo wako wapi? Dhahabu wala yarji'un, wameenda wala hawatarudi tena katika kikao tena kama hiki. Ahum radhu bidhihabi fadhahabu, je, wao walikuwa na raha na furaha ya kwenda kwao huko walipoenda? Am radhu bilmaqami faaqamu, ama walikuwa na raha huko, wameridhia huko walipo, waketizie, hawataki tena kurudi huku. Faljawabu min indik. Idhan anta aidan satadhhabu, mimi na wewe pia tutaenda. Je, afanardha bima nadhhabu, je, tutaridhia kwa mwendo wetu ule tunaokwenda huko tunapokwenda? Na je, tutafurahia pale tutakapokwenda na turidhie? Kwa hiyo hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mimi na wewe, kuwa bado twapumua na tuko na afya. Hata kama unaumwa na arsa kidogo, maradhi ya sukari kidogo, angalia mwenzako ambaye hali yake ni mbaya, taaban zaidi kuliko hali yako ulivyo. Yakadu amekurubia mwenzako fi gharghari almaut, la ya'rifu as-sabaha wala al-masaa wala al-layl wala an-nahar. Kuna mwenzako sahihi hajui asubuhi wala jioni, wala hajui usiku wala mchana. Yut'amu bilmil'aka, hulishwa kwa kijiko, wa yushrabu bilmil'aka, na hunyeshwa kwa kijiko. Kuna ndugu yako sasa hivi maktu'ul yadi au maktu'ur rijli, amekatwa mkono au amekatwa mguu. Walam yazal ya'khudhu ad-dawaa min al-mustashfa, bado yuko hospitali anachukua matibabu, amelazwa katika hospitali. Leo mimi na wewe tukiwa katika hali hii tulionao hapa ndani ya msikiti, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamkuwa na neema yoyote mulionao isipokuwa yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni taufiki Mungu ankupa.
Hii ni chance, tumia. Ightanim hadhihi alfursa, ipatilize hii fursa, usishawishike na hawa na ufuataji wa nafsi yako kwamba nikikaa darasani hapa kuna mambo yangu yataharibika. Wallahi hayaharibiki, lakini ukiketi darasani ndio yatatengea. Mwenye kutengeza na mwenye kukufanyia wewe uone mambo yako yameharibika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itmain, tulia nafsi yako. Fa innaka tahta jinahi almalaika, hakika wewe hapo ulipo uko chini ya mbawa za malaika. Kikao hiki ni kikao ambacho malaikatu rahmani yahdhuruna wa yughashikum biajnihatihim, na wanawafinika mbawa zao. Kwa hiyo hapa tulipo tuko chini ya mbawa za malaikatu rahman. Wayaftakhiru Allah, Mwenyezi Mungu anajifakhirisha kwa vikao kama hivi. Hivi si vikao vya siasa, porojo, hikdi, chuki, vuta ni kuvute, dhulma, kudhulumia, la, bal hiya jalsatun tayyiba, hiki ni kikao chema, allati turdhi Allah subhanahu wa ta'ala, kikao ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndiyo kuthibitisha wewe shukurani yako kwa Mola wako. Kumshukuru Mwenyezi Mungu si kusema alhamdulillah basi, haitoshi. Hakuna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutemka na ulimi kwa kusema alhamdulillah basi, bal upeo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amali zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya'maluna min mahariba wa tamathila wa jifani kaljawabi wa qudurin rasiyati i'malu ala dauda shukra, i'malu ala dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kikweli ni kwa matendo. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa hivi kwamba wewe umebaki katika msikiti kwa minajili kusikia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa minajili ya kupata mafunzo ya Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo unatekeleza shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ikhwata almuslim, jalsa hii ni jalsa ambayo ina mwaka wa 6 takriban kuanzia tuianzishe. Huu ni mwaka wa 6. Jalsa hii tulianza na kueleza kwa miaka miwili ya kufuatana Qasasul Quran lighairi al-anbiya. Tulieleza baadhi ya Qasasul Quran lighairi al-anbiya, visa vilioko ndani ya Qur'ani visivyokuwa vya mitume. Tukaja baada ya miaka miwili au mitatu kuelezea visa vilivyoko ndani ya Qur'ani ambao havimuhusu mtume yoyote, ni visa vya watu wa kawaida, kama kisa cha Harut na Marut, kama kisa cha ule Bal'am bin Ba'ura, Ashabul Kahfi, Hidri ambao si mitume, kisa cha Maryam, watu ambao wako ndani ya Qur'ani viswa vao lakini si mitume. Tukavieleza viswa kama hivi. Tukaja tukabadilisha mfumo katika darsa yetu kama hii, tukaona kuna haja ya watu kufahamu ahkamul Qur'an, hukumu za Qur'an, na bil akhasi ndiyo masomo yangu niliyosoma katika degree niliyofanya, na ndiyo masomo yangu niliyosoma kwa master degree niliyoifanya, ahkamul Qur'an, kuhusiana na sharia, hukumu za Qur'an. Nikaona hapa mimi itakuwa ni bora, nikapendelea kutumia kitabu kinachoitwa Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayatul ahkam lilimam Muhammad Ali As-Sabuni, mwanachuoni muasir, alikufa miaka mitatu tu iliyopita, rahimahullah. Tukaanza na ayatul ahkam, kueleza ahkamu zinazoambatana na Qur'an.
Ikiwa twaelezea masala ya ahkamul Qur'an, ni kwamba tumetakiwa sisi kwanza tuwe na mtizamo kamili wa Qur'ani ikoje, mpaka tuweze kuzijua zile aya zilizoelezea hukumu katika Qur'ani. Wanazuoni wengine naziita ayatul halali wal haram, aya zinazotubainishia halali na haram katika Qur'an. Qur'an ni kitabu kikubwa mno. Qur'ani ni kitabu adhimu sana, na kuwa ni kitabu kikubwa, na kila anaoambatana na Qur'ani na yeye huwa mkubwa. Leo Waislamu wote ulimwenguni wanabarikiana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wanaona ni shahrun adhim, na ndiyo ni shahrun adhim kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema atakum shahru Ramadhan shahrun adhimun shahrun mubarakun, kama ilivyokuja katika riwaya za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Ramadhan ni shahrun adhimun na ni shahrun mubarak. Kwa nini Ramadhani iwe ni shahrun adhim? Kwa sababu ya saum? Si saumu peke yake. Kuna kitu cha kwanza kikubwa kabla ya kuja saumu kwetu sisi ummati Muhammad. Kabla ya saumu kuna kitu kiliufanya huu mwezi wa Ramadhani iwe ni mwezi mkubwa, nayo ni Qur'an. Kila kinachoambatanishwa na Qur'ani huwa kikubwa. Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ukapata sharaf kwa sababu ndani yake kuliteremshwa nini? Kuliteremshwa Qur'an. Katika masiku ya mwaka kuna siku 360 au mpaka siku 363. Katika masiku haya 360, usiku mmoja ni bora kuliko usiku wa siku zote katika mwaka. Nao ni usiku gani? Ni usiku wa Lailatul Qadri. Huu ndio usiku bora katika misiku za 360. Kwa nini? Mwenyezi Mungu atuambia inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Kwa hivyo usiku huu ulioteremsha Qur'ani, usiku ukapata sharaf, si kwa sababu ni usiku, ni kwa sababu usiku ulioteremshwa nini? Qur'ani. Kwa hivyo kinachoambatanishwa na Qur'ani nacho huwa kitukufu. Malaika Jibrili alayhi salam, Mwenyezi Mungu ana uluf wa malayin almalaika, Mwenyezi Mungu ana mamilioni ya malaika kama vile tuko mamilioni ya wanadamu. Lakini ni malaika gani ni ashrafu wa akramul malaika? Ni malaika gani mtukufu zaidi kuliko malaika wote? Ni Jibril alayhi salam. Kwa sababu gani Jibril akawa ni malakun karim? Kwa sababu yeye ndiyo alikuwa ni hamilul Qur'an min indillah ila rasulillah, ndiye alikuwa akiibeba Qur'ani kutoka kwa mtume, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril ndo akapata sharaf, innahu la Qur'anun karim. Mwenyezi Mungu asema nazala bihi ruhul amin, teremka nao ruhul amin ni Jibril. Kwa hiyo Jibril amepata sharaf kwa sababu ya Qur'an. Qur'ani, miji iliyoko sehemu za Maka, Madina imepata sharaf kwa sababu ya Qur'ani. Kwa hiyo mimi na wewe leo ikiwa tutaishika Qur'ani, kadhalika tutakuwa watukufu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabu aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu huwainua daraja watu kwa sababu ya kitabu hiki cha Qur'ani. Wewe ukishikamana na Qur'ani utapata utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni kitabu kikubwa. Qur'ani Kuteremka kwake kulikuwa na thalathun tanazzulat. Qur'an iliteremka kwa vigawanyo vitatu. Fahamu kwamba Qur'an imeteremka kwa vigawanyo vya aina tatu. Kuna Qur'an iliyoteremkwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila lauhil mahfuz. Hadha tanazzul al-awwal, huu ni mteremko wa kwanza wa Qur'ani ila lauhil mahfuz. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wallahu min waraihim muhit bal huwa Qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Qur'ani ilikusanywa mwanzo na Mwenyezi Mungu ikateremshwa katika lauhil mahfuz, kama wanazuoni wa ulumul Qur'an wanavyotueleza. Hii ni tanazzul al-awwal, huu ni mteremko wa kwanza katika Qur'ani katika lauhil mahfuz. Tanazzul thani, Qur'ani kuteremka mara pili ni tanazzulu jumlatan wahida, ni mteremsho. Qur'ani iliteremshwa kwa mara moja kwa pamoja, ila samai dunya, ila baitil ma'mur, ikateremka katika wingu wa dunia, Baitul Ma'mur. Na mteremko huu Qur'ani kutoka katika lauhil mahfuz kuteremshwa katika samai dunia, ndiyo Mwenyezi Mungu anatuelezea katika Qur'ani mteremko huu, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Iliteremshwa Qur'ani katika usiku wa cheo kwa mteremko mmoja mpaka katika samai dunia, mahali panapojulikana Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni nyumba ambao imekabiliana na Al-Kaaba kama tunavyoelezwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko mbinguni, lakini mkabala wa Baitul Ma'mur imeelekeana na Al-Kaaba. Katika aqwal za ulama ni kwamba hata lile Hajarul Aswad, lile si jiwe la duniani, la hapa ardhini. Hajarul Aswad si jiwe la ardhini, ni jiwe la kutoka mbinguni lililotoka katika hiyo Baitul Ma'mur likaanguka mpaka kwenye Al-Kaaba, na ndio likuwekwa pale. Kwa nini? Kuna alaka kubwa baina ya Al-Kaaba na Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni baitu ambao ibadatul malaika, malaika wanafanya ibada katika nyumba kama hiyo. Yatufuna kama natufu al-Kaaba, wanaizunguka hiyo Baitul Ma'mur kama kwamba sisi tunavyoizunguka nini? Al-Kaaba. Kwa hiyo Baitul Ma'mur fi kulli lailatin 70,000 malakin yadkhuluna fihi, kila usiku kwa hadithi ya Mtume kwamba kuna malaika 70,000 wanaingia katika Baitul Ma'mur. Fa idha dakhalu la yakhruju, wakiingia hawatoki tena malaika, kama wanabaki kule wanafanya ibada kila usiku. Na Baitul Ma'mur iko mkabala na Al-Kaaba iliyoko katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna alaka baina Baitul Ma'mur na Al-Kaaba. Kwa hiyo Qur'ani ikateremshwa jumlatan wahida katika usiku katika samai dunia, hapo sehemu inapojulikana Baitul Ma'mur. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika mteremko huu, inna anzalnahu fi lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Huu ni mteremko wa pili wa Qur'an. Mteremko wa tatu wa Qur'an ni nuzulul Qur'an ila al-ardi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril. Qur'an iliteremka mteremko wa tatu, kuteremka katika ardhi sasa, kutoka katika wingu wa kwanza kuja katika ardhi, bihasabil waqa'i wal huduth, kwa kulingana na matukio na vizushi vinavyotokezea. Falqur'anu kana yanzil, Qur'ani ikawa inateremka kwa sababu ya yale matokeo yanayotokezea. Jibril anakuja na aya, vipande vya aya na vipande vya aya na baadhi ya sura kamili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa Qur'ani sasa mteremko huu ni tofauti na mteremko wa pili na ni tofauti na mteremko wa kwanza. Ikateremka Qur'ani vipande vipande, ima aya moja au aya mbili au aya tatu au aya 10 hata aya 20 mpaka 30 zikawa zateremka kwa pamoja, au ikawa uteremka sura mzima mzima, lakini kwa kulingana na matukio yaliyokuwa yakitokezea, ikawa inateremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mteremko huu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliosema, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yamteremkia Qur'ani baadhi ya aya na sura tofauti tofauti, alikuwa na hamu kutaka kuihifadhi. Je, sisi leo tuna hamu ya kuhifadhi Qur'ani au tuna hamu ya kuhifadhi siasa zinazoendelea? Fulani anasema nini, andika hiyo, weka, atatutambua, ngoja bunge livundwe, tutamchapa na hii. Sisi tuna hamu ya kuhifadhi zile point za nuktatu dhaifi za wenzetu katika masala mbalimbali, tutazihifadhi. Tuna hamu ya kuhifadhi Qur'ani au tuna hamu ya kuhifadhi miziki na nyimbo zinazoendelea? Hata ulazimishi kuhifadhi nyimbo, wasikia tu ile nyimbo utakuta vijana wameathirika na nyimbo. Hakuna walazimisha wala wahimizao kuhifadhi nyimbo, wenyewe mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho. Tena kueleza mwimbaji fulani sahihi akitoa ni nyimbo ya 30 hiyo hiyo ndo kibao kipya cha kwanza, na kuanzia nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na mwaka alotoa azijua na ajua kuziimba vizuri kabisa, mpaka akifikia sehemu fulani akwambia yule mwimbaji akifikia sehemu hii wafanya hivi, yani na yeye waingiza. Astaghfirullah. Mtume huyo ametuonyesha mfano kwamba yeye alikuwa ni mfano mwema kwetu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yeye alikuwa na hamu kutaka kuhifadhi Qur'ani. Jibrili akianza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, hajamaliza illa qalila na mtume ashafika illa qalila, nisfahu au inqus minhu qalila au nisfahu au, mtume tayari wamfuata unyo kwa unyo bila kuchelewa, kiasi ambacho kwamba mtume yuwafanya hamu kumfuata Jibril akimsomea ile Qur'ani, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, usifanye haraka, wacha haraka. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Hiyo juhudi yako tutakufundisha sisi na tutakuijalia Qur'ani ihifadhike katika kifua chako wala haipotei. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wewe ukiwa na juhudi muigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na juhudi katika kusoma, uko katika class, wafundishwa social study, wafundishwa science, wafundishwa math, wafundishwa somo lolote, kuwa na concentration kufuatilia lile linalosomeshwa, basi Mwenyezi Mungu ashakuchukulia ahadi wewe, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakao kuwa na juhudi kutaka kuishika na kutaka kusonga mbele, basi Mwenyezi Mungu atawafungulia. Mtume alipokuwa na juhudi hii na hamu hii, Mwenyezi Mungu alimwambia basi inna alaina jamaa wa tutakupa, si wataka na wewe pia ukitaka lolote katika bidii, katika maisha yako, katika elimu yako, katika juhudi zako, katika kile unachofanyia bidii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Hiyo ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua. Tayib. Kwa hiyo tanazzul athalith, mteremko wa tatu wa Qur'an, ikawa ni mteremko jumla, kuteremka kwa hasabi alwaqa'i walhuduth, kwa namna yanavyotokezea yale matukio, Qur'ani ikawa inateremka vipande vipande. Qur'an ilianza kuteremka, Qur'ani ya kwanza, wala sio sura ya kwanza. Nasema aya za kwanza za Qur'ani zilizoteremka ni aya 5.
Aya za kwanza Qur'ani kuteremka ni aya 5, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika ghar Hira, yataabadu li rabbi, anamwabudu Mola wake na anaangalia ulimwengu ulivyo na hali, ametuliza akili yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ghari Hira. Malaika Jibril anamjia, anamwambia iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, mimi si msomi. Kwa kiswa maarufu, faghatwahu Jibril, Jibril akamfinya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baada ya kumfinya ndo Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Jibril akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam aya 5 za mwanzo katika suratul Alaq. Baada ya aya 5 zikakatika, Mtume akakimbia akenda nyumbani akajifinika kwa mkewe, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifinikeni nifinikeni. Khadija, Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha hakubabaika, na Mtume pia hakubabaika, hakuwa akibabaika bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal kana yataallam. Mtume alikuwa akisikia uchungu. Sasa ule uchungu ukimfanya awe mnyonge, na mtu yoyote anaposikia maumivu, homa, wasikia kutetemeka, si kutetemeka kwa sababu ya hofu, ni kutetemeka kwa sababu ya homa na maumivu na uchungu alionao katika mwili wake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huku afanya nifinikeni. Wewe ukitoka barabarani na gari umechoka na mnini na homa ikuishia, ukiingia nyumbani bila shaka utaketi kwenye koti kwanza uangalie TV, lete juice ya watermelon, lete passion. Moja kwa moja utakimbilia kitandani, lete bedsheet zito, mimi natetemeka. Kawaida ya kibinadamu, hali ilikuwa namna hii pia vile vile kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamiluni dathiruni, nifinikeni nifinikeni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa katika hali kama hii, Khadija hakubabaika, imani yake ilikuwa tayari, imani yake tayari Mwenyezi Mungu ashamjenga, ashamchegua mwanamke kama huyu, kwamba ni katika umma huu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ndiye katika akhyarun nisa, katika wale top wanawake bora radhiallahu anhu. Kwa hiyo aya za kwanza katika Qur'ani zilizoteremka ni aya katika suratul Alaq, aya 5. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizo aya 5 peke yake. Ama sura ya kwanza kuteremka katika Qur'an kwa jamhuri ya wanazuoni kama alivyonaqil al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, anasema kwamba al-Imam Suyuti sura ya kwanza kuteremka kamil kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura ni Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhal mudaththir kum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir ila akhir sura. Hii ndio sura ya kwanza katika Qur'ani kuteremka kamil, mwanzo aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho. Sura iliyoteremka kamil mwanzo ni sura hii, na sura hii bado ilikuwa kwenye matukio haya haya ya Ghari Hira aliyotoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghari Hira. Ama Suratul Alaq sio sura ya kwanza kuteremka katika Qur'ani kamil, bali ni sura ya kwanza, ni aya za kwanza katika Qur'ani kuteremka aya 5. Kisha aya zinazofuatia, Suratul Alaq iko na aya 19. Ikiwa 5 ndo aya za kwanza kuteremka, zitabaki aya ngapi? Naam, aya 14. Aya 5 zimeteremka mwanzo, zitabaki aya 14 ndo ziwe aya 19. Hizi aya 14 baadaye Zimeteremka baada ya miaka 3 na miezi karibu 6. Baada ya miaka 3 na miezi 6 ndio zateremka aya kama hizi, kwa sababu aya zinazofuatia allama al-insana ma lam ya'lam, aya inayofuatia ni aya gani? Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Aya hizi 19 zote zamzungumzia mtu huyu mmoja, naye ni Abu Jahal. Na aya hizi ziliteremka baada ya da'wa jahariya, baada ya mtume kulingania sasa wazi wazi, ambao mtume alilingania da'wa yake kwa siri kwa muda wa miaka mingapi? 3. Da'wa sirriya, alifanya da'wa kwa siri kwa muda wa miaka 3. Baada ya miaka 3 da'wa sirriya, ndio mtume akawa jahara, da'wa yake ikawa jahara. Da'wa ilipofunguka jahara, mtu wa kwanza kuanza kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale mabwenyenye wenye khatamu za mji wa Maka, viongozi wakuu wa mji wa Maka, ambaye mmoja wao ni Abu Jahal. Na zikaja aya hizi kumkosoa Abu Jahal, kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Kwa hiyo tunasema Qur'an iliteremka vipande vipande, hasba alwaqa'i walhuduth, kwa namna ilivyotokezea matukio na matukio yale namna yalivyokuwa yakitukia. Ndio utaona hapa aya 5 katika Suratul Alaq zimeteremka mwanzo, baada ya miaka 3 na miezi 6 ndio kwateremka aya 14, na zote ziko katika sura moja, zote ni sura moja, Suratul Alaq. Sasa ikiwa Qur'an ilikuwa ikiteremka namna hii, kwa mfano hii ni Suratul Alaq imeteremka kwa mteremko mara mbili tu, mara ya kwanza aya 5, mara ya pili zikateremka zote aya 14. Kuna sura nyingine zimeteremka vipande vipande zaidi ya mara 20, kipande kipande cha aya. Aya nyingine zimteremka Maka, aya nyingine zikaya zikateremka Madina baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia miaka. Mtume alikuwa ajua vipi kwamba hii ni aya ya sehemu fulani, hii ni aya ya sehemu fulani? Jibril alayhi salam kana la yaqra'u ayatan ala rasulillah, alikuwa haisomi aya akiiteremsha kwa mtume illa yubayyinuhu wa yukhbiruhu bi anna hadhihi alaya fi surati kadha, kwamba aya hii iweke katika sura fulani. Hivi ndio alivyokuwa Jibril alayhi salam akimsomesha na kumsomea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile aya za Qur'an. Na mtume akili yake haikuwa kama akili yangu mimi na wewe. Darsa hii ninayoitoa hapa, pengine ukitoka nje ukiulizwa, Sheikh anazungumza kuhusu Qur'an, akazungumza nini? Wallahi bwana, azungumza nini? Basi atuambie na sisi. Wajua bwana, mimi alikuwa kisinzia, sijui nini, akili yangu alikuwa kifikiria nyumbani kaimati, sijui katlesi, sijui leo mmeata oda. Hakuna, mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa akiambiwa kitu vile ameambiwa ni kama mfano kimechongwa katika kifua chake tayari, na Mwenyezi Mungu tayari alikuwa ashamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Jibril akimwambia kitu pale pale mtume automatic hakitoki tena katika akili wala kifua cha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika ulimwengu ahfadhu min rasulillah, alikuwa na kifua chenye kushika chenye kuhifadhi zaidi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika ulimwengu kama. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa ikiteremka vipande vipande vipande. Katika aya za Qur'an, aya ya mwisho kabisa kuteremka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sura ya mwisho kuteremka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya mwisho kuteremka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratun Nasri, sura fupi. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii ndio sura ya mwisho kuteremka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ina mafunzo makubwa kutufunza sisi ndani ya hii sura, mafunzo adhim kubwa sana, mafunzo yaliyoko ndani ya Suratul Fath.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya ushindi na ukombozi wa mji wa Maka, mji aliotolewa, mji alioteswa, akateswa yeye na maswahaba zake na kila aliyomwamini, wakateswa, wakapigwa, wakauliwa, wakatolewa. Na baada ya kutoka bado makero ni vile vile. Kwani Mtume mpigana vita vingapi? Na ni vita vingapi alipigana na watu wa Maka? Vita vingi Mtume alikupigana na watu wake wa Maka. Bado yuko Madina, lakini bado watu wa Maka wamfuata na vitimbi, wamfuata na hikdi, wamfuata na hasad. Vita vya Badri, vita vya Uhudi, vita vya Khandak, vita mbalimbali aliyopigana Mtume na watu wake, watu wa Maka, na wakamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya miaka 8 Mtume yuko Maka, akaja akaunda jeshi kwa miaka 8, akapata nguvu, akapata silaha, akarudi akaenda akaikomboa Maka, akairegesha Maka katika mikono yake. Sasa badala Maka alikuwa ni mji aliozaliwa, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabadilika, ikawa Maka ni mji wake, yeye ndiyo mfalme, yeye ndiyo rais, yeye ndiyo ameshika Maka, ana amri ya kusema lolote. Maka leo ipakwe rangi ya buluu yote, Maka ipakwe rangi ya buluu na rangi nyeupe, ana amri ya kutoa Maka ni yake, afanye Maka vile atakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameimiliki Maka. Baada ya fathi Maka, akirudi katikati akapambana na vita vya Hunain, akasukwasukwa Mtume katika ghazwat Hunain, lakini akashinda vita. Alivyosukwa Mtume viwili tu. Vita vya kwanza ni vita vya Uhudi. Mtume alisukwa sukwa katika vita vya Uhudi kweli kweli, hata kusira rubai, mpaka Mtume akavunjwa meno yake ya mbele. Wajuriha wajanata, Mtume akajeruhiwa kitaa chake hichi, Mtume akajeruhiwa katika vita vya Uhudi, alisukwa sukwa kweli. Unajua sababu nini? Kwa nini Mtume apate tabu na maswahaba zake wauliwe 70? Wakauliwa maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Kwa nini? Mukhalafatu amri rasul, maswahaba walikhalifu amri ya nani? Ya Mtume, kuacha kuteremka kule katika mlima na kuacha kutupa zile vembe, wakaona sisi tumeshinda. Na Mtume aliwaambia tukishindwa au tukishindwa, fala tatruku aljabala, usiate lile jabali. Lakini wakashuka. Waliposhuka mambo yakabadilika kwa kuvunjwa amri ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita vya pili alivyosukasukwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vita vya Hunain. Na kwa nini vita vya Hunain Mtume akasukwasukwa? Na wakati masahaba walikuwa ma yuqaribu akthara min 12,000, walikuwa wamepita karibu 12,000 jeshi la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 12,000, na wale walikuwa idadi yao ni ndogo kama 4,000 3,000 katika vita vya Hunain. Masahaba wakajigamba wakijiona kwamba lan naghliba al-yawma min qilla au lan nughliba al-yawma min qilla, leo sisi ni wingi, hatutashindwa kwa wingi wetu. Wakajigamba na wingi. Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba Waislamu hamupigani kwa wingi, nyinyi mapigana kwa imani zenu. Masahaba wakapigwa na vita vikawalemea mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli yasemekana akabakia na masahaba wachache waliomuhami bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita vitatu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizopata tabu ni vita vya Khandaq. Masahaba waliringizwa ndani ya mji wa Maka, Ahzab, makabila mbalimbali wamejikusanya kuja kuivamia Maka, kuja kuivamia Madina. Mwenyezi Mungu asema wabalaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa. Katika vita vya Ahzab mpaka nyoyo, roho za masahaba kwa hofu kwamba sasa ni sasa, ni sasa, twaingiwa sasa, twaingiwa sasa, Khandaq litapitwa, litafinikwa, tutaingiliwa. Wabalaghatil qulubul hanajira, hofu. Masahaba wamekuwa na kwamba itakuwaje? Watadhunnuna billahi dhunun, wakawa masahaba wanadhani dhana tofauti, itakuwaje sasa? Mwenyezi Mungu akateremsha nasri katika vita vya Khandaq, akateremsha upepo, akateremsha mvua, Akateremsha malaika wakuja kuwaondoa wale na kuwapiga katika usiku kama ule, mpaka Makureshi na Ghatfan na Quraidha na makabila mengine yote waliokuwa wamekusanyika wote wakaondoka. Hizi ni vita vya pili vitatu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutingishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi katika mji wa Maka, ameushika baada ya watu hawa kumtingisha na kumpa tabu Bwana Mtume namna hii. Mtume amerudi mji wa Maka, ameushika. Baada ya kuushika mji wa Maka, inateremka sura hii ambao ni sura ya mwisho katika Qur'ani, Suratul Fathi, hata jina ikaitwa Suratul Nasri. Suratul Nasri, sura ya ushindi. Nasru ni ushindi. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii ni sura ya mwisho kuteremka kamil katika Qur'an. Ama aya ya mwisho kuteremka katika Qur'an, aya ya mwisho, aya peke yake kateremka aya moja tu peke yake, ni aya iliyoko katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu asema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kulla nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndo aya ya mwisho iliteremka pekee kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yujawiz ar-rasul ba'da nuzuli hadhihi al-aya tis'ata yawman, na mtume baada ya kuteremka aya hii hakumaliza siku tisa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tisia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki dunia sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume. Ikiwa tunataka kueleza ahkamul Qur'an, hukumu zinazoambatana na Qur'an, alhalal walharam, halali na haram, nimependa kwa mukaddima kama huu kwa siku ya leo tuielezee Qur'ani kidogo ili tuweze kupata fikra Qur'ani ni kitabu cha aina gani, Qur'ani ni kitabu kina mafunzo gani, Qur'ani ni kitabu kiko vipi. Kama leo tumepata kujua namna ya Qur'ani ilivyoteremka, tumepata kujua sura ya kwanza, aya za kwanza, sura ya mwisho, aya za mwisho na mangineo yaliyoambatana na Qur'ani tumepata kuyaeleza. Insha Allah Taala, aya zinazofuatia za ahkam ni aya za kufunga mwezi huu wa Ramadhani katika Suratul Baqara. Insha Allah Taala atuwafikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya kesho tuweze kuendelea na kuzieleza zile aya zinazoambatana na ahkam alhalal walharam fil Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kama kuna suala yanayoambatana na haya tuliyoyafunza au na mengine pia katika masala mbalimbali ya somo, tutatoa nafasi ya suala moja, mbili, tatu inshallah tuweze kusaidiana na kuelimishana. Tayib, mwenye suali.
Nakuuliza, kwani ilikuja ikahifadhiwa kwenye magome?
Kitoa sauti huko ulipo haina shida, hata ule aliyoko nyuma Hamza kule namuona ameingia, Dr. Hamza, kama una suala lako ukitoa sauti huko ulipo tutakusikia huko inshallah.
Inasemekana kuwa Qur'ani ilikuja katika ilihifadhiwa katika magome ya miti na mawe, miti na mawe. Sasa ni stage ya ngapi?
Ongeza sauti, ongeza sauti, utanisaidia. Unajua nimechoka na hii microphone.
Yaani Qur'ani ambayo imehifadhiwa katika magome ya miti ilikuja ikasema ikahifadhiwa katika magome ya miti, ikaja ikahifadhiwa katika miamba, yaani mawe, stone. Kwa hiyo hiyo hapo ni stage ya ngapi hapo? Hapa ni stage ya ngapi?
Sheikh asema kwamba yeye anavyofahamu ama alivyosikia ni kwamba Qur'ani imeteremka ikahifadhiwa katika miti na katika majabali, milima na katika majabali, yani kwa ujumla Qur'ani imehifadhiwa namna hiyo.
Hii ni stage ya ngapi katika zile stage tatu tulizozieleza katika kuteremshwa Qur'an, si ndio hivyo? Tayeb. Suala lako uliloliuliza ni suala sahihi, mtu pengine aweza kufahamu namna hiyo, lakini Qur'ani haijateremshwa katika majabali wala katika miti wala katika milima. Qur'ani haijateremshwa huko. Qur'ani ameteremshiwa huyu mwanadamu na alikuwa akiteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama majabali na miti na milima ni mfano Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi kwamba nyoyo zetu sisi ni nzito, ni mbovu, ni ngumu hata kuliko majabali. Mwenyezi Mungu asema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Lao Mwenyezi Mungu atumia lugha hii, lao kama tungateremsha hii Qur'ani kwa majabali, lakini sio Qur'ani kuwa imeteremshwa kwa nani? Kwa majabali. Asema lao tungaiteremsha Qur'ani tukaiteremshia majabali, basi mungaliona majabali khashian, yananyenyekea, mutasaddian, yanapasuka pasuka, min khashyatillah, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani ni qaulan thaqila, Qur'ani ni neno zito, si neno jepesi. Mwenyezi Mungu asema inna sanulqi alayka qaulan thaqila. Qur'ani ni mzito, si nyepesi. Sio Qur'ani ni kitu tunavyokitukulia sisi. Mtume alikuwa akiteremka, Qur'ani ikiteremka kwake, tulieleza katika durusu za nyuma, alikuwa uso wake ukibadilika ukiwa mwekundu, uso macho akibadilika akiwa mwekundu. Safari moja Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira ya kinyumbani, amelala katika paja la mkewe Aisha. Fanazalat ba'dhu alayat, pale pale Mtume alipokuwa amelala na Aisha, Jibrili akaja, zikateremka baadhi ya aya na Mtume katika hali ile. Aisha asema nilisikia kuvunjika paja langu la vunjika kwa uzito wa Qur'ani inavyoteremka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa juu ya ngamia yuwasafiri, na baadhi ya ayati zikateremka, tena yasemekana ni aya moja tu, nimeisahau tena, katika aya fupi katika Qur'an zikateremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi annatin naqa, ngamia ule alipiga kitunu, ngamia alipiga kitunu kwa uzito aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad wakati Qur'ani zateremka, na miguu yake ikawa inatatilana, hawezi kutembea vizuri kwa sababu ya uzito Qur'an inateremka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni aya moja. Kwa hiyo Qur'ani haikuteremka kwa majabali wala haikuhifadhiwa kwenye majabali wala haikuhifadhiwa kwenye miti, bali ni mfano Mwenyezi Mungu alisema lao ingateremshiwa majabali, majabali angalipasuka, na ni kuonyesha kwamba nyoyo zetu sisi ni ngumu hata kuliko majabali. Shukran.
Swali lake nilitaka kujua kwamba vimehifadhiwa vipi vitabu vya Mtume, wale maswahaba wamehifadhi kwenye mawe,
Ongeza sauti. Oh, ulikuwa wauliza hivyo? Hakuuliza hivyo. Ulikuwa wauliza maswahaba wamehifadhi kwenye mawe ama kwenye mbao? Ulikuwa wauliza hivyo maswahaba?
Kwa sababu maswahaba yaliruhusu Qurani kusanywa kutoka kwenye majabali.
kule kukusanya.
Katika durusi zetu za miaka ya nyuma tulieleza yote haya, Qur'ani namna ilivyokusanywa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, Aljamu alula lilquran, mkusanyo aljum'atu alula lilquran, mkusanyo wa kwanza uliokusanywa na Sayyidina Uthman. Huu mkusanyo ulimsaidia sana Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman. Mkusanyo wa kwanza uliokusanywa na Sayyidina Abu Bakar ulimsaidia sana Sayyidina Abu Bakar kuikusanya Qur'an, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na wale masahaba wakiitwa kutabul wahyi, walikuwa wakiandika ule wahyi ukiteremka. Mmoja ni Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib, mwingine ni Zaid bin Harith.
Mwingine ni Muawiya bin Abi Sufyan, alikuwa kutabu alwahyi. Ibn Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, walikuwa masahaba kadhaa. Orodha ya kutabu alquran, ingia katika internet tafuta kutabu alwahyi min as-sahaba, walikuwa wakiandika wahi katika masahaba. Masahaba wengi walikuwa wakiandika. Mtume alikuwa akiteremka Qur'ani akiwaita, andikeni, wakiandika. Sasa zile zilipokuwa zikiandika zilikuwa zikihifadhiwa, kila sahaba alikuwa akihifadhi, alikuwa akiheshimu Qur'an. Na Mtume akiwakataza, msiandike maneno yangu, andikeni Qur'ani peke yake, ndio Qur'ani peke yake. Kulikuwa hakuandiki hadithi za bwana Mtume wakati huo, Qur'ani peke yake kiandikwa, ndio Qur'ani ikaweza kuhifadhika. Baada ya Mtume kufa, mwaka wa kwanza Mtume kufariki, ule mwaka Mtume aliofariki kukatokezea ghazwa za Waqa'atul Yamama za Musailamatul Kadhab, yule alodai kwamba yeye ni mtume. Musailamatul Kadhab baada ya mtume kufa alidai kwamba yeye ni nani? Ni mtume. Musailamatul Kadhab alipodai kwamba yeye ni mtume, Sayyidina Abubakar akaunda jeshi kubwa lende likapambane na Musailamatul Kadhab katika ardhul Yamama. Jeshi kama lile lilipokwenda katika ardhul Yamama, ikawa ni vita vikali sana, likawa katika qiyadatu Khalid ibn al-Walid na Muthanna ibn al-Harith, wakawa katika uongozi wa kuliongoza jeshi. Ikawa si vita vimoja, ni vita potapo, vita hapa, vita hapa, vita hapa, miezi watu wapigana vita kule. Kukaja habari vita vilikuwa vikali, wakauliwa 70 min hufadhi al-Qur'an, wakauliwa masahaba 70 waliokuwa wamehifadhi Qur'ani shafawia min indi Rasulillah, wamehifadhi Qur'ani kwa mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. 70 wakauliwa. Ilipokuja habari kama ile, na Hudhaifa ibn al-Yamani, Hudhaifa ibn al-Yamani sahaba huwa Mtume, akamfuata Umar akamwambia, ya Umar, ya Umar, adrikil umma, upatilize umma, fa innal qur'ana yadhi', Qur'ani yapotea. Kutila 70 min hufadhi alqur'ani fi waqa'ati al-Yamama, wameuliwa 70 katika mahufadhi alqur'ani katika vita va Yamama, ghazwatul Yamama. Kwa hiyo adrikil umma, upatilize umma. Umar akasema la. Kivipi? Akamwambia tuikusanye Qur'ani. Ilikuwa ni rai ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Sayyidina Umar akakataa, akasema hatuwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hudhaifa akamwambia sasa Qur'ani itapotea, itakuwa namna gani? Pale pale Umar akalainika moyo wake kuona hii ni haki, akatoka yeye Umar na Hudhaifa ibn al-Yamani kama tarehe inavyoeleza, wakaenda mpaka kwa Khalifa Abu Bakar as-Siddiq. Mwaka wa kwanza tu mtume kufa, mtume hajamaliza mwaka kufa, mwaka haujamalizika. Walipokwenda kwa Abu Bakar as-Siddiq akamwambia, ya Abu Bakar, adrikil umma, upatilize umma, fa innal qur'ana yadhi', Qur'ani yapotea. Miezi kadhaa mtume ankufa. Abu Bakar akasema, wallahi siwezi kulifanya jambo ambalo hakulifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuikusanya Qur'an. Wakamshawishi, wakamharidha ala dhalik, wakamsongeza na kumuhimiza mpaka mwisho Abu Bakar, fafataha Allahu ala Abu Bakar, Mwenyezi Mungu akamfungulia Abu Bakar, akaona hii ndiyo haki, tuikusanye Qur'an. Abu Bakar akamuita Ibn Mas'ud, Ali ibn Abi Talib, Zaid ibn al-Harith, akawaita wale mahafidh al-Qur'ani wote, akawaambia ikusanyeni Qur'ani. Qur'ani ikakusanywa vile vile, zile mbao, zile makarara ya mtende iliyokuwa ikiandikwa katika makarara ya mtende yakakusanywa yote, yakawekwa katika rumu moja. Hii tumeelewa? Bila kupotea kitu, zote zikakusanywa, zikatiwa katika sehemu moja, zikafungiwa katika sehemu moja, zikaketi hapo, ikawa ndio mikusanya Qur'ani. Hiyo ndio mkusanyo wa kwanza wa Qur'ani. Vile vile mara ya pili kukusanya Qur'ani ni wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan ndo akatukua zile zilizofungiwa Na zingine ambazo kwamba bado zilikuwa kwa Ibn Mas'ud, zilikuwa kwa Ali, zilikuwa zikachukuliwa zote zikakusanywa zikaandikwa kitabu. Sayyidina Uthman ndo aliandika kitabu, lakini Abu Bakar alikuchukua yale mambao na makarara ya mtende akayakusanya katika sehemu moja bila kutengeneza kitabu. Sayyidina Uthman ndo akatengeneza kitabu, kaandikwa kitabu, akaandika nuskha tano katika riwaya, zikatumwa sehemu tofauti, na yeye akabakia na nuskha moja pale. Ndo nuskha hii mpaka leo tunaoisoma ni Qur'ani iliyoandikwa wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan. Shukran.
Je,
Swala la mwisho inshallah na tumalize inshallah.
imesemekana Mwenyezi Mungu amesema kuwa hakika kitabu ni hakika kitabu ni Qur'an, kitabu hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo mada
Toa sauti ndugu yangu. Nataka mumpe mic. Kuna mic?
Mbali.
Tafuteni mic ya wireless.
Je, Mwenyezi Mungu aliposema
Mwambie chama niletee mic ya wireless moja. Aha. Naam.
hakika kitabu ni hakika ya Qur'an ni kitabu ambacho kimeokoka, hakina shaka ndani yake. Aliposema hakika ya Qur'an ni kitabu ambacho kimeokoka, hakina shaka ndani yake.
Tayeb.
Kwa hiyo alikuwa yeye anamaanisha Qur'an itakuja kukusanywa au wakati Mwenyezi Mungu aliposema hakika ya Qur'ani ni kitabu ambacho hakika ya Qur'ani katika sura Al-Baqara aya ya 1 mpaka
Aha. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Aha.
ile pale ilikuwa labda alikuwa ashabashiri kuwa nani Qur'ani itakuja kukusanywa,
Maliza swala lako.
alikuwa yani sema alikuwa ashabashiri kuwa Qur'ani itakuja kukusanywa hiki kitabu au alikuwa.
Asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wakati Qur'ani yateremka wakati wa Mtume na Qur'ani haikukusanywa wakati wa Mtume, Mwenyezi Mungu asema dhalika alkitabu la raiba fihi, iko kitabu hakina shaka. Yaani inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu tayari alikuwa ajua kwamba Qur'ani ni kitabu kitakachokuja kukusanywa, ndiyo. Na ndio katika aya kama hizi zote zinaonyesha kwamba wale walioikusanya Qur'ani walifanya kazi yao, na Mwenyezi Mungu hutaka jambo lake watu wote, kila mtu afanyeje? Ashiriki. Unafahamu? Mwenyezi Mungu alitaka khairi hii iwe kwa Saidina Uthman, alitaka khairi hii ya kukusanya Qur'ani iwe kwa Saidina Abubakar, alitaka khairi hii kwa yule mwenye kutoa rai kwamba alitaka khairi hii iwe kwa Hudhaifa na Umar bin Khattab. Dhalika alkitabu la raiba fihi, tayari Mwenyezi Mungu alikuwa ajua kwamba Qur'ani ni kitabu kitakachokuja kukusanywa, na Mwenyezi Mungu alichukua ahadi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha hii Qur'an na sisi tutahifadhi kwa namna alivyopanga yeye Mwenyezi Mungu, Qur'ani itahifadhika. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Amin. Poleni, darsa imekuwa ndefu kiasi ambacho kwamba tumeweza kuchukua karibu saa nzima, na mimi sipendi darsa iwe ndefu, nataka darsa yangu iende nusu saa peke yake ili tuzungumze kichache lakini kifahamike. Inshallah kuanzia kesho darsa itakuwa kwa nusu saa peke yake. Kwa hivyo usichoke ili usiweze kupata uvivu katika.